Mbili. Ya kwanza, lazima mchungaji ampende Mungu kuliko hawa. Tumesikilizana? Je, wewe wanipenda kuliko hawa? Ina maana ukitangaza mfungo wa siku 20, wewe unapiga 30. Maana yake kuna kichwa humo kanisani kina ufunuo kushinda wewe. Mkiomba sawa sawa, kitaanza kwenda juu ya maono yako. Ataonekana na kutawala. Halo. Kwa namba 1, umpende kuliko. Namba 2, lisha. Kwa namba 2, lazima mchungaji awe na chakula. Neno. Lazima awe na neno. Unaweza kuona waumini wanakuondoka wamekosa chakula. Na lazima awe na chakula cha mwili. Hey, hujanielewa vizuri. Amesema kwa mchungaji pajae kila kitu. Akija mwenye njaa anapewa, na akitaka neno anafanya nini? Hapo ndio mahali pa kukimbilia, ndio hospitali ya wananchi. Kwa lazima awe na chakula na lazima awe na nini? Haleluya. Tunaelewana hapo? Tunaenda tena. Akamwambia tena mara ya pili, Simon wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa mimi nafanya nini? Akamwambia, chunga. Unanielewa? Hivi unafikiri unaongoza kondoo kwenye majani, anatoroka kwenda huku, unamwacha? Utamrudisha kwa ustaarabu, na kama asikii, lazima mchungaji yeyote ana fimbo. Tandika huyo kondoo arudi shambani. Maana akienda kule utakamatwa, utafungwa, alikula majani ya watu. Leo hii kuna waumini anatangazwa amekufa, mchungaji unakuja kuitwa kanisani kwako ana miezi 5 haonekani, atoe mafungu ya 10. Hey, wachungaji wanaonea aibu watu. Ukifuga majambazi kanisani utakuwa kama Eli. Mungu anakuua pamoja na utakatifu wako. Maandiko yanasema Eli alikuwa ni mtakatifu mpaka macho yakapofuka, lakini watoto wake walikuwa wasikii. Maandiko yanasema alikufa amekaa baada ya kusikia taarifa kwamba watoto wamekufa na sanduku limeondoka. Kwa ukimchekea huyo kondoo utakufa naye. Kwa lazima uwe na kakiboko. Haleluya. Haleluya. Ambaye hataki kuongozwa anaongoza njia. Kila mmoja anakaa kwenye sheria ya Mungu. Tunasikilizana? Ngoja nikwambie kitu. Ukiwa mchungaji, wewe ni sanduku la nani? Kuna wachungaji ambao wamejitazama kimaskini, eti muumini anapeleka anachojisikia kwa mchungaji. Akitaka kusaidia unga anasaidia, na mchungaji anasema asanteni sana. Akitaka kusaidia mavazi, wewe sio maskini. Mungu akiita mtu ni complete. Yaani huyo ni tajiri wa mwisho. Haujanisikia vizuri? Hakuna mtu yeyote ambaye huwa anahudumia na watu. Watu wakileta vitu kwa mchungaji wanaleta shida zao. Hapana muumini anaweza kusaidia mchungaji aliyeitwa na Mungu. Ingekuwa hivyo, wangapi hamtunzi wachungaji wenu na wachungaji wana drive magari? Wangapi hamvalishi wachungaji wenu na wachungaji hawajatembea uchi? Wangapi hamlishi wachungaji zenu na mkienda kwao wanawapa chakula? Cheza na Mungu wewe. Elia anasema miaka 3 na miezi 6 hakuna mvua kunyesha, na yeye yuko pale pale. Nabii anasema alikula kula. Ha? Eh? Kwa mchungaji sio mahali pa msaada. Ni mahali ambapo yani Mungu akiamua hivi, wewe ni maskini na una mchungaji. Sasa inabidi Mungu amnyime vitu vingine ili akupe wewe upenyo, upeleke kitu kwake upate nafuu. Yes. Kwa sababu akiniita mimi, yeye ndo anapaswa anirishe, sio wewe. Yeye ndo anapaswa anivalishe, sio wewe. Akinikosesha kitu somewhere, amekuona wewe ni mhitaji. Sasa na ufunuo kama hauna, ndio utarudi tena kwangu. Nisikilize kitakachokutokea. So wachungaji mnaroga waumini makanisani kwa kuwaonea huruma na kwa kuonea aibu. Wamewafanya kama nyinyi wanawasaidia. Kwa hiyo wanawadharau. Mtu atoe fungu la 10 na ni mzee wa kanisa, wa nini? Anamuongoza nani? Anatuombea hapa ibada iende wapi? Jambazi. Anatuenezea wizi kanisani. Hawezi kumheshimu Mungu. Amekaa kiti cha mbele cha nani? Hapa kila mtu anasubiri mbingu.
Sisi wote hapa tunapita. Mimi namheshimu Mungu na wewe unamheshimu Mungu, tunaenda pamoja. Halo. Tumesikilizana vizuri? Mtu ambaye hatoi fungu la kumi hapaswi hata kwenda kutembea kwa mtu. Maana yake anatembea na laana. Akiingia kwenye nyumba yako mambo yanaharibika. Wewe uko unamchekea na ni shemasi wa kanisa. Wewe uko unamchekea na ni katibu wa kanisa. Wewe uko unamchekea na ni mzee wa kanisa. Utakufa naye. Haleluya. Sasa ona, Wakristo wengi wamefia hapa. Ndio nataka nitoe kwa mfano ili nipande tuendelee na injili. Ukienda huko wache kuroga waumini wako. Ehe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anarudi. Kuna wanawake watano wenye taa zao na kuna wapumbavu watembezi.